Siku leo mmepoteza mchezo ugenini, mchezo ulikuwaje kwa upande wenu?
Ya tuseme tu kwamba kwa kweli ni bahati mbaya tumefungwa, lakini tumeyapokea matokeo, makosa tumeyaona, na sisi kama unavyojua kwamba ni mechi yetu ya kwanza benchi la ufundi, lakini tunasema tunarudi nyumbani ili tukaangalia makosa yaliyojitokeza, basi tunarekebisha vipi ili michezo ijayo yasiweze kujitokeza tena.
Labda katika mchezo wa leo changamoto kubwa kwenu ilikuwa ni nini?
Ya niseme tu kwamba wachezaji wangu hawakuwa kwenye hali ile ambayo mimi nitarajia watakuwa, lakini kingine nadhani hofu ya wachezaji wangu imesababisha pia kucheza chini ya kiwango chao. Lakini all in all tunawapongeza Simba kwa sababu wameshinda, lakini na sisi tunaenda kujipanga kwa makosa tuliyofanya kuona kwamba hatuyarudii katika michezo ijayo.
Labda nadhani pressure mechi ilichangia mkacheza kwa kiwango duni kama hichi?
No, pressure ilikuwa ya kawaida. Pressure ilikuwa ya kawaida, lakini unapoconceive kosa la kwanza unaadhibiwa, kosa la pili unaadhibiwa, automatically wewe utatoka kwenye mudi ya kawaida ya kiuchezaji. Kwa hiyo mimi nasema ni makosa wameyafanya na makosa yale yametuadhibu, lakini kuna baadhi ya mechi ambazo naamini haitakuwa kama hivi, kwa sababu unaweza kuangalia kwa mfano goli la kwanza na la pili. Ni kweli goli la kwanza mchezaji wangu kwa sukumwa, mwamuzi kasema ni goli. Ni kweli huu mchezo wa kusukumana, lakini kuna wakati mwingine kusukumana kwingine kunakuwa ni foul. Ya pili, unajua kuna ile intentional mtu kushika, lakini huwezi kumlaumu mwamuzi kwa sababu nasema kwamba labda ameamua kwa opinion yake. Lakini all in all nasema tumekubali, tumefungwa, tunarudi nyumbani kujipanga kwa ajili ya michezo ijayo.
Kwa upande ambao ni mchezo wa tano sasa mnapoteza kwenye ligi, hali ikoje? Mnazidi kushuka chini?
Siwezi nikasemea yale ya mechi za nyuma. Kwangu mimi, na kwa sababu nimeingia kwa mara ya kwanza, nasema mchezo wa kwanza nimepoteza, nimebakiza michezo 7. Na obviously michezo 7 najitahidi nifanye vizuri ili tusiendelee kukaa chini.
Una kipi cha kuambia wana Mbao, mmepoteza ugenini dhidi ya Simba?
Tujipange, kupoteza sio kufa. Kupoteza ni kupoteza, lakini makosa yameonekana, sisi tunaenda kujipanga kwa ajili ya michezo ijayo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.